Naitwa Erasto Jackson Lugenge, ni meneja wa bandari kanda ya Ziwa Victoria. Leo kama mnavyoona kuna ujio wa meli MV Uhuru kutoka Kisumu nchini Kenya. Kwa hiyo meli hiyo MV Uhuru kutoka Kisumu imebeba tani 771 ambayo ni mabehewa 21. Bidhaa iliyobeba ndani ya mabehewa hayo ni bidhaa ya simenti. Kwa sasa kama nilivyosema ni takriban miaka 10 imepita, wameanza kuona mazingira ni mazuri. Baada ya kufanya utafiti wao, kwa hivi wameanza kuleta meli zao katika bandari za Ziwa Victoria. Maboresho kwa sasa tuna miradi mitatu mikubwa ambayo inaendelea katika bandari za Ziwa Victoria. Tuna mradi wa upanuzi na utanuzi wa bandari ya Mwanza North, kama mnavyoona tayari mkandarasi anaendelea na kazi zake. Lakini pia bandari ya Bukoba tunafanya kile ambacho tunakifanya katika bandari ya Mwanza. Tuna bandari ya Kemondo Bay pia na yenyewe inaendelea na upanuzi wa kina pamoja na kujenga miundombinu yote ya bandari. Yote ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira mazuri ya kuhudumia shehena katika bandari za Ziwa Victoria.
Kwa jina naitwa Rono. Mi ni mwanabiashara wa nahusika na vitu tofauti tofauti, moja ikiwa saruji, mazao na byproducts ya inayotumika kwenye animal feed, mashudu. Kikubwa zaidi ni kujaribu kusave cost, ndio imenituma nitumie railway na combination ya railway na shipping. Huduma ya bandari kwa kweli wametupokea kwa ukarimu sana. Naweza sema service yao ni nzuri mno, Sababu tumepewa taarifa siku mbili iliyopita kwamba meli inaelekea hapa na wameandaa kila kitu kwa haraka mno mpaka meli imefika jioni na ikatua jana jioni. Mimi naweza sema kikubwa zaidi ni partnership yao na Kenya na Uganda kwa pamoja, ile East African Community ile, So that wanabiashara ikuwe seamless. Anayetoa mzigo hapa kupeleka Kenya, hayo hakuna vikwazo. Anayetoa Kenya kuja hapa hamna vikwazo. Sasa kwa nchi zote, kuja Tanzania hatujapata kikwazo yoyote. Pia wa Kenya pia nategemea wawe hivyo hivyo, mzigo ikitoka hapa kwenda Kenya kisitokee vikwazo kwa wanabiashara. Otherwise miundombinu sasa naona iko sawa, kwa sababu meli ziko mbili, ya Kenya nafikiri na ya Tanzania pia ipo tayari, na rail services ya railway iko sawa.
Kwa majina naitwa Francis Xavier Michael Mwanga, ni mkuu wa idara ya utekelezaji bandari za Ziwa Victoria. Kama alivyotangulia kusema mkuu wa bandari Bwana Erasto Lugenge, leo tuna tukio kubwa la kupokea meli kutoka serikali ya Kenya. Ni meli ambayo zaidi ya miaka 10 haijawahi kufika. Leo imefika na imeleta shehena ya simenti tani 771 ambayo katika mabehewa 21. Kwa hiyo tunashukuru tuna ongezeko kubwa la shehena katika bandari ya Ziwa Victoria. Katika mwaka wa fedha uliopita tuliweza kuhudumia tani takriban 270,000, na ukilinganisha na mwaka wa fedha wa mwaka juzi ambao tulihudumia tani 240,000. Na pia katika robo ya kwanza ya mwaka wa fedha kutoka Julai mpaka Septemba tumeweza kuhudumia tani 79, ambapo target yetu ni kuhudumia tani 69.